Hi guys, my guys, welcome to my YouTube channel as DJTWINSTAR 254. My social pages, Facebook and Instagram as DJTWINSTAR 254, and my TikTok page as Rehema with an H at the end, Rehema RM. Mazee, leo ni Tuesday, si ndio?
Mm.
Hii Tuesday ya leo nakwambia, si juzi tu by the mvua ilikuwa inanyesha.
Mm.
By the way, leo being on a Tuesday, ni juzi tu mvua ilikuwa inanyesha lakini leo jua yenye iko nadhani hata ni kama hakukuwa inyesha huko. Na hii ni Nairobi jamani, tuko Februari, mvua inafaa ikuwe imeanza anza kunyesha. So guys, leo nilikuwa nataka mnijoin, we talk about the pastor mwenye alikuja huku Kenya, huyu mzungu. Okay, we all know as mzungu juu tukianza tu kumintroduce kila mtu atasema huyu mzungu. So the mzungu anaitwa Benny Hinn. Me I never knew like pastor, kuna pastor mwenye anaweza tu ku tap and una heal tu mara moja. That pastor alinibamba. Kama alikubamba guys, remember to tap there, remember to comment there, share and subscribe so that we can talk more about the Pastor Benny Hinn. So mi kwanza kuna video zake nilikuwa naona Facebook. Unajua tu wa Kenya akifanya tu kitu kidogo, alikuja tu juzi, it was on a Saturday na Sunday. So alikuja tu juzi, watu washa post vitu zake, of which it is okay, ni poa sana. Nilikuwa naona venye ana heal watu kwa TV, hadi Citizen inamhost. Nilikuwa naona venye ana heal watu kwa TV. That guy was very powerful. Mimi nashangaa, kai Mungu wangu, kwani sisi tulikosea wapi by that hatujai ama ni hatujiaminingi pia si maybe tuko na powers kiplani watu jiamini. So the person mi alikuwa na heal watu na hadi nabambika tu. Ukienda tu hapo na shida yako hadi before useme you just feel like you are healed. Hapo Nyayo Stadium, by the way alikuwa Nyayo. And kitu ilinibamba sana ni all pastors wa Kenya, tuseme tu like all pastors wa Kenya walienda kwa show yake, walienda kwa hiyo crusade yake. In fact, kwanza hiyo Friday nilikuwa kesha, that Friday jioni, and so tukiwa kwa kesha, the pastor mwenye alikuwa anatupreachia ikafika saa 10 akatuambia masaa imeshaenda sana, sitaki nichelewe kwa crusade, nafaa kwenda kwa crusade. Kama sivyo nitafungiwa nje na sitaki kufungiwa nje, anataka kuona mzungu. So hadi kesha ikaisha mapema sana juu tu ya kwenda kupokea uponyaji. Tunasema kupokea uponyaji. By the way alikuwa na neema ya juu sana, alifika na akaingia. So hadi nikiwa natoka hapo hivyo kesha naenda home, mwenye nilikuwa na yeye akaniambia si tuende, nikamuuliza mi saizi naenda kwa nyumba venye nasikia usingizi aisee, hata ni kama sioni. Akaniambia mi saizi nataka niende kwa kesha. I mean nataka aende kwa hiyo crusade. Nikamwambia saizi na umetoka kesha. Na venye tumejaribu nakwambia tulilala kwa hiyo kesha haki. Ulikuwa tunaanza kuomba unalala. Of which okay, ilikuwa tu fine cause most of the people walikuwa wamechoka hapo hivyo. So kila mtu tu alikuwa anaharakisha aende kwa crusade, anaharakisha aende kwa crusade. And me as for me sikumanage kwenda but nilikuwa na watch live. The crusade was very very good about Benny Hinn. Sijai muona, that was my first time kumuona on a Saturday. Sijai, but that pastor alikuwa very very very, naweza sema very smart, very okay, very ni hata sijui nikwambiaje. Hiyo neema alikuwa nayo by the way, naweza taka nikuwe nayo hiyo neema, inibebe tu hivi yani. Kila mahali penye naenda, hata niache kuitwa Rehema, naitwa tu Neema, naitwa tu Neema na kila mtu. So guys, remember to follow us on our TikTok page, on our Facebook page, Instagram and YouTube. Please like, share and subscribe for more and comment there. Tunaweza taka tuone comment section zenu tuzisome by the way, so that guys we can cope up na anything yenye unaweza taka tuongelelee, tunaweza ongelelea hapa, na mkiendelea kucomment we can talk more, we can share more and like guys, and remember to subscribe. So about the pastor, mi huyo pastor alinibamba hadi naweza taka arudi tena ama afungue hadi branch yake huku, lakini siwezi hama. Nitakuwa tu nasikiza nini zake tu.
Mi napenda kusikiza sana scriptures, by the way, and sermons. Napenda sana kuzisikiliza. By the way, unajua watu wanakuanga like ati ukiwa youth si rahisi, as in ni ngumu sana kuambia mwingine umeokoka juu youth wa siku hizi, ukiona tu mambo ya hii side ikuendei vizuri, wewe unaenda tu hii side. Juu unapata most of it on Sundays ndio unapata watu wanaanza kwenda photoshoot, sijui watu wameenda bash, watu wameenda kutembea, watu wameenda nini. But I used to do those things venye nilikuwa high school, but after tu nilimaliza hivi guys, mi hata si ati after nilimaliza, before hadi nimalize, nikiwa naelekea kumaliza high school, I just decided to give my life to God, by the way. And hizo stuff huwa zinakutoka tu zenyewe, huwa zinakutoka tu, hata ukisikia sijui story na bash sijui nini nini, imagine si ati ukwangi interested, but zinakuishia tu zenye, but ni ukijiachilia kwa Mungu. Lakini ukienda tu juu watu wameenda, ni ngumu sana youth akwambia ameokoka. But as for me, napenda kusikiliza sermon sana, those ni boost up with God, by the way, manzi, eh? Hadi unakuta ni ngumu sana mtu kuona mtu pastor amefungua channel yake, ni ngumu sana mtu kuangalia. Unakuta most youth unapata, ah, mi niko na kipindi nafuatilia, so hadi huyu pastor si anashindanga tu na hii ni channel yake, atashindanga tu hapo, ah, mi sidai. Na unapata wengine wanaendanga tu Sunday church juu watu wanaenda. By the way, ukijua tu kitu yenye unataka kwa Mungu, by the way, na ukijua mahali penye Mungu amekutoa, nakwambia story na nini zitakutoka tu zenyewe, zitakuishia tu zenyewe. Lakini si unaambia tu kila mtu umeokoka, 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 hadi saa zingine ukifika Matendo tu, matendo ndo inaonyesha, by the way.
Na matendo.
Ukifanya tu matendo yako before hadi uambie mtu, lakini matendo yako tu inaonyesha, mtu atajua wenyewe mtu ameokoka, na utajiepusha kwa vitu mob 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 sana. So guys, remember to follow us on our TikTok page as Rehema with an H at the end, Rehema RM. My YouTube page as DJTWINSTAR254, Instagram DJTWINSTAR254, and Facebook as DJTWINSTAR254. So guys, see you next time. Bye. Have a nice day.